Shoprite.
Mtazamaji wa Global TV, ni mwendelezo wa taarifa zinazomhusu Achraf Hakimi na aliyekuwa mke wake Hiba Abouk. Kama ambavyo unafahamu kwamba kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii mingi imeandika kuhusiana na kile kinachoendelea kwa Achraf Hakimi ambaye anatuhumiwa kwamba alimbaka msichana mwenye umri wa miaka 24 na tuhuma hizo zikafikishwa mahakamani, huku kesi ikiwa inaendelea mahakamani. Aliyekuwa mke wake ambaye ni Hiba Abouk naye akafungua shauri jingine mahakamani akiomba kugawanywa kwa mali zake kwa kuwa kutokana na kashfa hiyo ametengana na mume wake huyo, na mahakama baada ya kusikiliza shauri hilo ikaja kujiridhisha kwamba mali zote za Achraf Hakimi zimeandikwa kwa jina la mama yake. Sasa Global TV tumeenda mbali zaidi na kufanya mahojiano na wakili maarufu nchini Dikson Matata atueleze, je, mwanandoa kuandika mali za familia au mali zake kwa wazazi ni sahihi au anapaswa kuandika kipi, mali zake binafsi ama mali za ndoa, kama ambavyo watu wengi wanaamini kwamba mtu ukiwa na mwanamke ndani ya ndoa tu unaweza ukaamua kuandika mali zako kwa majina ya wazazi wako, ama mke anaweza kaandika pia mali zake kwa majina ya wazazi wake katika hali tu ya kuchukua tahadhari, akihisi labda tukija tukaachana ama ikatokea sipo, huenda mwenzangu akanufaika zaidi na mali hizo. Dikson Matata, je, sheria inasemaje katika hili?
Asante sana kwa swali lako ndugu yangu mwandishi wa habari, ndugu yangu Koruba. Kwanza lazima tufahamu kwamba kwenye masuala ya ndoa hasa kwa Tanzania tuna sheria ya ndoa ya mwaka 71. Sheria imeweka mambo mengi yanayohusiana na masuala ya ndoa tangu wakati wa uchumba, ni haki gani au ni wajibu gani wa kila mmoja kwenye uchumba, na baada ya hapo inapofika kwenye ndoa ina wajibu upi na ni haki zipi za kila upande. Lakini pia inapofikia kipindi kwa sababu mbalimbali mkafika kipindi cha kutalakiana, kwa maana ya kwamba mmeishi pamoja, sheria pia ya ndoa ya mwaka 71 ya nchi yetu Tanzania imeweka utaratibu wa namna gani mnaweza mkafikia hatima ya kuachana, na mwisho wa siku mkishaachana, wakati mnaachana pia kama kuna mali ambazo mlizichuma pamoja, kwa maana ya kipindi mkiwa mke na mume, kuna itahitajika kuzigawa, kwa maana ya kila mtu atastahili kupata sehemu ya mali hizo. Lakini katika kuzigawa, kitakachoangaliwa sana ni mchango wa kila mmoja, yaani kila mtu amechangia nini kwenye upatikanaji wa zile mali, na mchango unaweza ukawa wa hali au mali, kwa maana ya kwamba hata kama mwanamke tu alikuwa anaweza kuamka akakupikia, akawapeleka watoto shule, akafanya nini, ni mchango fulani anakuwa amechangia, lakini utakuwa na asilimia ndogo tofauti na pale ambapo mke atakuwa ameshiriki kwa namna moja au nyingine kwenye upatikanaji wa hizo mali. Kwa mfano, labda naye ni mfanyakazi, kwa mshahara wake unaingia kwenye utafutaji wa hizo mali, au amekopa benki, au anakusaidia kwenye kufanya biashara. Sasa kwenye kugawa wataangalia kila mtu alichangia nini, na kutokana na mchango wako utapata pasenti yako, kama ni 90 kwa 10, kama ni 50 kwa 50, kama ni 40 kwa 60 na kadhalika. Sasa tukija kwenye swala la huyu mchezaji Hakim wa Morocco ambaye sasa hivi anacheza PSG na anapokea mshahara wa karibia bilioni 2 na milioni 400 kwa mwezi. Kimsingi mke wake alienda mahakamani akiomba talaka, na wakati akiomba talaka aliambatanisha na maombi ya kugawa mali, kwa maana wazigawe nusu kwa nusu. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba mke huyo hakuwa anafahamu kwamba huyu Hakim hamiliki chochote, kwa maana ya kwamba mali zake zote alimzawadia mama yake. Tukumbuke kwa mujibu wa sheria, mtu ukiwa hai una haki ya kutumia mali zako kwa vyovyote vile unavyotaka, iwe kuzitoa zawadi, iwe kuziuza na kufanya nini. Kwa hiyo Hakim mali zake amempa mama yake. Kwa hapa Tanzania tunayo haki pia ya kufanya hivyo, na unachoweza tu kufanya kama unataka kumpa zawadi au kumgawia mtu, unaweza ukaandika deed of gift, ukaandika kuna hati ya kutoa zawadi ukampatia. Kwa hiyo alichokifanya Hakim ni kwamba mali zake zote yeye amempatia mama yake. Sasa kwa mantiki hiyo ni kwamba kwa mujibu wa sheria zetu, kama mali yako umempa mtu mwingine wakati ukiwa hai kwa utashi wako, basi hiyo mali inakuwa sio yako tena. Na kwa hiyo kama sasa talaka inatoka, ile mali haiwezi tena kurudishwa ikawa yako ili muigawe. Ndio maana unaweza ukaona hata kule imeshindikana, ameambiwa zile mali alizokuwa anasema ni za mume wake sio za mume wake, bali ni za mama yake na mume wake. Kwa hiyo kimsingi kwa hapo unaweza ukaona kwamba ni situation ambayo imetokea kule, lakini hata kwa nchi yetu pia huyu mwanamke asingepata chochote kwa sababu yule mume wake zile mali zake ambazo alizitafuta kwa hiari yake au kwa nguvu zake, aliamua kutoa zawadi kwa mama yake. Na labda tu kwa kumalizia, ikitokea kwa mfano hizo mali ambazo amempa mama yake na mama yake akafariki, kama mama yake hajaacha wosia kwamba hizo mali ziende kwa nani, lakini as long as Hakim ni mtoto wake na ni sehemu ya warithi wa mama yake, na kama Hakim amezaliwa peke yake, maana yake ni kwamba hizo mali zitarudi tena kwa Hakim vile vile. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwamba zimeenda kwa mama, lakini pia zinaweza zikarudi kwa Hakim in case mama akiamua tena naye labda kumpa zawadi Hakim, ama akifariki Hakim anaweza akarithi.
Okay, labda tungetaka kupata ufafanuzi kidogo hapa.
Ndio.
Ni katika nyakati zipi ambazo mtu anaweza akampa mzazi wake mali au akammilikisha mali zake, alafu mahakama ikaona hizo mali bado ni sehemu ya familia ijapokuwa zilikuwa zimeandikishwa kwa majina ya huyo mzazi aliyepewa mali hizo?
Mazingira ya hivyo ni pale kwa mfano unampa mama zawadi kwamba hii ni mali yangu nakupa mama zawadi, lakini kuna ushahidi au kuna vielelezo ambavyo vinaonyesha hiyo mali huimiliki pamoja, huimiliki wewe peke yako. Kwa mfano una hoteli alafu umeamua kumpa zawadi mama yako, lakini kumbe ile hoteli mnaimiliki wewe na mke wako, kwa maana ya kwamba ile hoteli mliijenga pamoja, mlitafuta fedha pamoja, mkajenga pamoja, kama ni kukopa benki mlikopa pamoja. Kwa hiyo mke wako na yeye ana fedha yake imo mle, kwa hiyo naye ni shareholder wa hiyo hoteli. Katika mazingira kama hayo, ukiitoa zawadi bila yeye kumshirikisha na akaridhia, maanake ni kwamba akienda mahakamani, mahakama lazima itasema hii zawadi ilitolewa kimakosa kwa sababu yupo mmiliki mwingine ambaye hakushirikishwa na hakuridhia hiyo mali itolewe kama zawadi.
Kuna mwanamke ambaye yeye hafanyi kazi, ni mama wa nyumbani. Kuna nyumba ambayo anajua mume wake ameijenga. Kwa Dar es Salaam hapo tuseme maeneo ya Tegeta, kwa Arusha tuseme maeneo ya Njiro. Anajua kabisa mume wangu kajenga nyumba, au nyumba tunayoishi mimi na mume wangu anaamini ni ya kwao, lakini wanapotaka kutengana wakati wa kudai talaka, kwenye mgao inabainika hiyo nyumba imeandikwa kwa majina ya mzazi wa mwanaume au imeandikwa kwa jina la mzazi wa mwanamke.
Ndio. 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 Ndio.
Hapo sheria inatafsiri vipi?
Ndio. Asante. Ninarudi pale pale kwamba kwenye masuala ya ndoa kinachoangaliwa kwenye kusema hiki kitu ni cha kwetu ni kuangalia kila mtu amechangia nini kwenye upatikanaji wa kitu hicho. Sasa kama wewe mtu ameoa mwanamke na yule mwanamke anaamini kwamba nyumba fulani iliyoko labda Njiro au iko sehemu fulani ni ya kwetu, kwa sababu tu yeye ni mke wako, haiwezi kuwa justification ya kusema hiyo ni ya kwenu, kwa sababu yeye kama hajashiriki kwa namna yoyote katika upatikanaji wake hawezi akasema ni ya kwetu. Kumbuke kwenye ndoa sheria inaruhusu mtu mmoja mmoja, yani mke au mume, kumiliki mali zake binafsi. Sio lazima kila mali ambazo zinapatikana kwenye ndoa basi ni za mke na mume. Zipo mali ambazo unakuta ni za mume peke yake na zipo mali unakuta ni za mke peke yake. Lakini ile nyumba ambayo mnaishi, matrimonial home, ile inakuwa ni mke na mume. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na haki kwenye ile nyumba, isipokuwa wakati wa kuomba talaka, mnapotaka kugawana, wataangalia sasa wewe mwanamke kwenye ujengaji wa hiyo nyumba ambayo mnaishi umechangia kwa kiasi gani? Je, ulitoa fedha yako? Je, kuna nguvu uliweka pale? Kwa mfano wakati wa ujenzi ulikuwa unashiriki kwa namna gani?
Kwa hiyo kitakachoangaliwa ni mchango wako kwenye upatikanaji wa nyumba ambayo nyinyi mnaishi. Tofauti na hapo, kama hakuna mchango uliouweka, maana yake ni kwamba utapata sehemu kidogo sana, kwa sababu mahakama imewahi kutoa maamuzi ikasema hata kitendo tu cha mwanamke kumcomfort mwanaume, kuamka, kumpikia, kuwatunza watoto ni mchango fulani. Kwa hiyo atapata percent kidogo, lakini sio sawa na mwanaume ambaye ndio ameweka fedha, ameweka muda wake na kila kitu kusimamia ujenzi wa nyumba hiyo.
Kuna mtu ameolewa na mwanaume tayari alikuwa na hoteli, alikuwa na nyumba, alikuwa na magari, lakini hivyo vyote alikuwa ameviandika kwa jina la wazazi wake. Yaani wakati anaoa akasema nianze fresh sasa hivi, sababu nilivichuma mwenyewe visije vikaleta shida, akabadilisha umiliki akaweka umiliki wa wazazi wake. Ikitokea wanatengana, vitajumuishwa kama ni vitu vyote vya familia ama vitaonekana ni vya wazazi?
Mali zile ambazo ziko kwenye majina ya wazazi itaendelea kuwa kwenye umiliki wa wazazi. Tukumbuke kwanza kitu cha muhimu, kwa mujibu wa sheria zetu, mali yoyote ambayo ilipatikana kabla ya ndoa, hiyo haiwezi kuwa mali ya ndoa, yani haiwezi kuwa matrimonial asset. Mali yoyote ambayo imepatikana baada ya ndoa ndio inaweza ikawa matrimonial asset, inaweza ikawa mali ambayo imepatikana kwenye ndoa. Na kwa hiyo mali zozote ambazo zinapatikana kabla hawa watu hawajafunga ndoa, kwa vyovyote vile haziwezi kuhusishwa kwenye mgao wakati wa kuachana. Itaendelea kubaki za yule yule. Kama ni mwanamke ndio alikuwa nazo, zitaendelea kuwa za mwanamke. Kama ni mwanaume alikuwa nazo, zitaendelea kuwa za mwanaume.
Mtu ametoa nyumba au amebadilisha umiliki wa mali zake bila kumshirikisha mke wake kwa siri. Siku ya kutengana ndipo mahakama inapelekewa ushahidi kwamba hivi vitu sio vya kwangu, ni vina majina ya wazazi wangu. Hata kama sijasema mimi niliandika kwa majina ya wazazi wangu, lakini inaonekana ni wazazi wangu. Mahakama inampaje haki huyu mwanamke au huyu mwanaume ambaye anakuwa amefanyiwa hivi?
Asante, ndio maana nimesema kwamba mali ambazo zimepatikana wakati wa ndoa, wakati wa ndoa kabla ya kutalakiana, kama kuna mchango wa kila mmoja, maana yake ni kwamba hata zinapotaka kufanyiwa process ya kuhamishwa, kufanyiwa transfer, ni lazima kila upande kwenye ndoa ushiriki, na utashiriki kwa kutoa consent. Kwa mfano nikitaka kuuza nyumba au nikitaka kwenda kuomba mkopo benki, kwa maana ya kwamba niweke mali yangu rehani, labda ni nyumba au ni nini, lazima benki watahitaji kupata consent ya mke wangu au ya mme wangu. Sijui ninaeleweka hapo. Kwa hiyo hata pia kwenye transfer ninapotaka kuuza, kama mali imepatikana wakati wa ndoa na hiyo mali tunaimiliki wote, lazima nipate consent ya upande wa pili. Lakini kama hiyo mali nimeitafuta mwenyewe, iko kwa jina langu na hamna kwa namna yoyote mke wangu amechangia, basi ninayo haki ya kufanya transfer bila kumshirikisha kwa namna yoyote ile.
Na mali ya familia, mwanandoa yoyote kubadilisha na kuandika jina la mzazi wake bila kumshirikisha mwenzake ni kosa kisheria?
Inategemeana. Kwa mfano tuje kwa Hakim. Hakim ni mchezaji, mshahara anaolipwa ni wa kwake kutokana na kazi anayoifanya. Kama ni anamiliki majumba ni ya kwake kutokana na mshahara anaoupata. Sasa kwa mazingira kama hayo,
Mwanamke anamcomfort, lakini
hata kama anamcomfort, lakini hivyo vitu ni vya kwake. Sasa kama ni vya kwake, anayo haki ya kuweza kufanya chochote anachokitaka, ikiwemo kutoa zawadi kwa mtu yeyote ambaye anamtaka, sio tu mama yake, hata mtu mwingine.
katika mazingira yapi ambayo mwanamke au mwanaume anaweza akatafsiriwa alikuwa anachepusha mali za ndoa kwa kutumia majina ya watu wengine? Inaweza akawa ni dada yake au kaka yake, na mahakama ikasema kwa namna tunavyoliona hili lilivyo, labda hii nyumba miaka 20 mlikuwa mnaishi nyinyi wenyewe hapo ndani, leo hii unakuja kusema ilikuwepo ya wazazi wako, mbona hata siku moja hawakuja kufagia au kuikarabati? Ni katika mazingira gani ambapo sheria inaweza ikaona hapa kulikopo kuna nia ovu ya kunyima haki ya mwingine?
Asante. Kwanza swala la kufanya usafi, swala la kuonekana au kutokuonekana kwa wazazi wako kwenye nyumba sio hoja. Hoja ya msingi ni kwamba ile nyumba inamilikiwa na nani? Yaani tukitafuta hati inasoma jina gani? Huyo ndo mmiliki. Na mmiliki hapatikani kwa kuangalia mtu anayekuja kuangalia nyumba au mtu ambaye anakuja kufanya usafi kwenye nyumba. Ingekuwa tunaangalia hivyo, maana yake ni kwamba hata wale wafagiaji ambao wanakuja kufagia kila siku na kuiangalia nyumba, basi wangekuwa wanamiliki nyumba. Kwa kinachoangaliwa hasa ni nyaraka za kisheria zinamtambua nani ndo mmiliki. Tukienda wizarani, Wizara ya Ardhi, tukafanya search, official search, tutakuta ina jina gani, huyo ndo atakaye kuwa mmiliki wa eneo hilo husika. Sasa katika mazingira kama hayo, hakuna namna unaweza ukasema umechepusha mali na kutaka kumlaghai mke wako kwa kuwapa wazazi, kama hiyo mali ulitafuta mwenyewe na umeamua kuitoa zawadi kwa wazazi wako. Lakini kama hiyo mali mliichuma pamoja, ndio narudi pale pale kwamba kinachoangaliwa ni mchango wa kila mmoja. Kama kuna hiyo mali kwa mfano inamilikiwa jointly, yani mke na mume mnaimiliki kwa pamoja, maana yake ni kwamba kila mtu ana 50% ya kwenye mali hiyo. Hakuna haitaruhusiwa wewe kuweza kuitoa ile mali kama zawadi au kwa namna yoyote kuiuza kwenda kwa mtu yoyote au kuwapa zawadi wazazi wako, isipokuwa kwa kumshirikisha mpenzi wako. Lakini kama hiyo mali ulitafuta mwenyewe, umejenga kwa hela yako, labda kutokana na kazi yako au ulikopa ama kuna namna ulifanya ukapata, hakuna namna ambayo mahakama itasema uliamua kuwapa wazazi kwa nia ya kutaka kuchepusha ili mke wako asipate haki. Hakuna mazingira hayo.
Ni katika nyakati hizi wanawake au wanandoa wanaweza wakachukua tahadhari gani isitokee mazingira hayo kwamba maana sasa kupitia hili wengine wanaweza wakajifunza na wakatumia loophole hiyo, yani mwanya huo, kuona kwamba sasa kumbe ili tukitengana labda au kwa tahadhari tu sasa vitu vyangu niviandikishe kwa jina la mzazi wangu. Sasa ni sahihi au inaruhusiwa kila kitu cha kifamilia? Yaani kwa mfano ukaandikisha vitu vya familia bila kumshirikisha mwenzi wako, kuwabadilisha na kutoa zawadi kwa wazazi au kuweka kwa namna yote onekane hazisomi kama familia zinasoma kwa namna ambavyo wewe unataka, kwa sababu labda wewe ni mfanyakazi na mama hafanyi kazi.
Ninarudi pale pale. Nimekwambia kwenye sheria ya ndoa tunazingatia sana mchango wa kila mtu kwenye upatikanaji wa hiyo mali, na kama hiyo mali ameipata mtu mwanaume peke yake, hakuna namna unaweza kumkataza asiamue kumpa anayetaka kumpa.
Kila mtu
Yaani nikiwa na mali ninayo haki ya kuifanyia chochote, kumpa zawadi mtu, kuiuza na kufanyia. Kwa hiyo mazingira ya kuamua kuwapa zawadi wazazi, wadogo zako, ndugu, jamaa na marafiki ni haki yako, kwa sababu hiyo mali wewe ndio naye imiliki. Kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 24 inaruhusu kila mtu kumiliki mali, na kwa sababu inaruhusu wewe kumiliki mali, maana yake pia hata kuidispose, kuiuza au kuifanyia chochote ni haki yako. Kwa hiyo kumpa mzazi au kumpa mtu yeyote sehemu ya mali yako sio tatizo, na haiwezi kaonekana kwa namna yoyote kwamba ulikuwa unataka kukwepa kwamba mkiachana na mke wako basi akose. Hapana, kitakachoangaliwa ni kwamba kama ile mali ulitafuta mwenyewe basi unayo haki hiyo. Lakini narudia tena, lakini kama hiyo mali mnaimiliki wewe na mke wako, kwa maana iko mnaimiliki jointly, hapo sasa itakuwa ni kosa kwenda kummilikisha mtu au kuiuza au kufanya chochote bila kumshirikisha mke wako. Nafikiri hapo
Kama sheria inatambua kwamba uwepo wa mwanamke ndani na yeye na kumcomfort au kumlea mwanaume, akajenga nyumba, akanunua hoteli, akanunua labda magari, inatambua kwamba ule ni mchango katika kufanikisha hivyo ambavyo anafanya mwanaume na ni sehemu ya kuonekana na yeye amechangia katika hilo. Tunawezaje kutenganisha kitu cha mwanamke na mwanaume wakiwa kwenye ndoa? Tuseme hichi ni cha mwanamke peke yake, hichi cha mwanaume peke yake, ikiwa tu kukaa pamoja na kumlea mwanaume inaonekana ni mchango katika kile anachokifanya.
Asante. Ndio maana wakati naongea nimesema kwenye hilo swala inatolewa percentage. Yaani kwenye kuangalia mchango tunaenda kwa percent. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba kama mwanamke yeye kazi yake ilikuwa tu ni kulea watoto na kuangalia familia, ndo mchango wake. Obvious, percentage ambayo anaweza kuipata ni ndogo sana, ambayo hata kama tusipohusisha hiyo nyumba, yule mwanaume anaweza kumcompensate. Sijui ninaeleweka. Let's say kwa mfano ni nyumba ambayo mume anapewa asilimia 90, mwanamke anapewa asilimia 10. Hizo asilimia 10 zinaweza kuwa calculated kwa kufanya valuation ya ile nyumba, ikaonekana mwanamke anatakiwa kupewa shilingi ngapi na akapewa. Kwa hiyo sio shida sana kwenye swala la ugawaji wa hiyo mali.
Ikaonekana kwamba kuna nyumba hiyo hoteli inamilikiwa na mwanaume, lakini mwanamke akawa amebadilisha documents zikawa zinasoma jina la wazazi wa mwanamke. Kwenye kugawana mali hapo sheria inasemaje? Inamsaidiaje huyu mwanaume?
Ni ngumu sana kuweza kwa maana ya kwamba sasa unamaanisha amegushi, kwa sababu title deed, hati ya nyumba inasoma jina la mume.
Yaani
Mwanamke hamna mazingira ambayo mwanamke anaweza
kuna mazingira yanaweza kajitokeza, sio kugushi, labda mama fulani nenda kasajili hati, anavyoenda kusajili anasajili kwa namna ambavyo yeye anaona inafaa.
kwenye kusajili, kwa maana ya kwamba atasajili bila kumshirikisha mwanaume, maanake kuna nyaraka nyingi za kusaini. Sasa mwanaume lazima ataona zimeandikwaje. Sidhani kama kuna urahisi wa kuweza kusajili bila kumshirikisha mwanaume, kwa sababu kuna nyaraka, kuna forms unapofanya kwenda kusajili lazima kuna form namba 35, kuna form namba 36, kuna form namba 39. Zote hizo ni fomu ambazo lazima zitasainiwa na yule ambaye anasomwa kwenye ile hati. Sasa katika mazingira kama hayo ni ngumu sana mwanamke kuweza kwenda akasajili bila kumshirikisha yule ambaye anasoma kwenye hati, jina liko kwenye hati.
Okay, naomba tumalize kwa kutoa ufafanuzi. Ni katika nyakati zipi mtu akiandika mali kwa jina la wazazi wake mahakama itampa haki, na katika nyakati zipi ambazo au katika namna gani ambayo mtu anaweza akawamilikisha wazazi wake mali zake lakini bado zikarudishwa na ikaonekana kwamba ni za familia na zikagawanywa sawa?
Kama nimekusikiliza vizuri, umesema mali zake. Kama ni mali zake kwa maana ya kwamba amezitafuta mwenyewe na ziko kwenye majina yake, akiamua kuwapa wazazi wake hakuna kosa lolote kisheria. Lakini kama tofauti na hapo, mali zile kama wanazimiliki yeye na mke wake, alafu akawapa wazazi wake bila kumshirikisha mke na bila kutambua kwamba mke naye ana haki pale, hizo mali zitarudishwa kwa mujibu wa sheria yetu.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa mujibu wa sheria kuna umilikiji wa wanandoa wa aina mbili, kwamba kila mwanandoa anaweza kaa na mali zake, lakini pia wanandoa, hiyo ni aina ya kwanza, lakini aina ya pili ni wanandoa wote wanaweza wakamiliki mali. Kwa hiyo kuna aina mbili za umilikiji wa mali ya ndoa.
Kabisa kabisa, kuna mali tunaita matrimonial properties, yani mali za wanandoa, na kuna mali ambayo mtu anaimiliki yeye kama yeye kutokana na shughuli zake na uwekezaji wake ambao hajamshirikisha upande wa pili.
Na inayopelekwa Okay, na inayopelekwa kwa wazazi ni ile ya yeye kama yeye, sio ile ya wote wawili.
Kabisa. Ndio maana hakimu ukiangalia alichoenda mke wake aliposema wagawane mali, umekuja kukuta mali zile ambazo ni mshahara na nyumba na nini ni ambazo alizipata hakimu mwenyewe kwa kutokana na shughuli yake ya kucheza mpira, ni za kwake. Kwa hiyo ana haki ya kuzitoa kwenda kwa wazazi wake.
Nakushukuru sana ndugu yangu Dickson.
Asante sana.
Mwisho kabisa tumeondoka na elimu hiyo. Kikubwa ambacho labda watu wengi walikuwa hawafahamu ni kwamba kwa maelezo ambayo wakili msomi ameyatoa hapa, mali ambayo unaweza ukampa mzazi wako ni ile ambayo mwanandoa umeichuma mwenyewe bila kumshirikisha mwenza wako, lakini ile mali ambayo imechumwa na wanandoa wote wawili, kwa maana mali ya familia, hauwezi ukaandika au kumilikisha mzazi wako, na kama ukifanya hivyo, hata inapokuja kutengana, mali hiyo itarejeshwa na kugawanywa upya. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba the Babas.
Amiri.
Hii
Hivi hiyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.